Habari, karibu tena kwenye YouTube channel yangu. Leo ninazungumzia kuhusiana na malipo ya online au tunaita online payment, ikiwemo kulipia online dating, Netflix, Amazon. Video hii ni special kwa watu ambao waliniulizia, walikuwa wanataka kufahamu namna gani wanaweza wakalipia online dating application, kwa sababu kule kuna za kulipia na kuna za bure. Za bure mara nyingi unakuwa una swipe local, usipoangalia unakuwa tu ni unapata watu wa pale pale. Kwa kama unataka kwenda international zaidi ni vizuri kulipia. Kwa nawaelekeza namna ya ambavyo unaweza kulipia. Vitu viwili nasisitiza. Angalia hii video mpaka mwisho. Kwa sababu gani? Hii video itakusaidia wewe. Mwishoni nitatoa tips namna ambavyo utaepuka na udukuzi, kwa sababu kwenye online dating kuna udukuzi mwingi. Kwenye online payment zozote zina wezi wengi wa kutosha. Kwa mwisho wa siku nitatoa tips, kwa sababu sitaki nimpe tu mtu kuhusiana na namna ambavyo atafanya malipo afu nimwache hewani, afu akienda kudukuliwa mimi ndo natajwa. Jamani, msinitaje. Usiposikiliza video mpaka mwisho usinitaje, kwa sababu nitatoa tips namna gani ambavyo utahakikisha haupati udukuzi au haudukuliwi. Jamani, tunaanza. Tukianza kwenye online payment yeyote, ikiwepo na hiyo ya online dating, apps hizo na vitu vingine yeyote, vitu vikubwa vinavyohitajika huwa ni vitu vinne. Cha kwanza huwa ni majina yako matatu. Ukishabonyeza tu pale wanapokuambia lipia au sui click sui nini hapa payment method, watakuoga kuna sehemu wanakuambia. Cha kwanza huwa ni majina yako matatu. Cha pili huwa ni kadi ya namba. Unakuta kwenye hii kadi ya banki hii inakuwa ina namba, zinakuwa ziko hapo. Huwa ni kadi ya namba hiyo. Alafu ya tatu huwa ni expiry date na ya nne huwa ni CVV. Hii ya majina matatu, mtu akiwa anajua majina yako matatu alafu akawa na hivyo vitu vitatu vilivyobaki, expiry date, CVV na hiyo na card number, na uwezo wa kufanya malipo. Kwa hiyo hakikisha hauigawi, mtu asifahamu hivyo vitu. Akiwa na hivyo vitu tu ana uwezo wa kufanya nani yeyote. Kwa hakikisha una vitu, yani mtu wako mtu hafahamu hizo kadi, amini hafahamu hivyo vitu vitatu kwenye vya kadi yako. Na hivi vitu vinakuwa hapa kwenye kadi hizi za bank. Kwa mfano kama kwa Sweden unakuta kadi yako ina vitu vitatu. Ila nimeangalia kadi yangu ya CRDB ya Tanzania haina, ni Tembo card Visa sio kitu gani, hiyo haina. Kwa kuna mtu mwingine pia alinitafuta kutoka Tanzania naye alikuwa na kadi ambayo haina CVV. Kwa ujue kwamba kadi zingine hazina, lakini kwa Tanzania pia kuna Mastercard inayo. Lakini usikate tamaa na wala usiwaze, kwa sababu niko hapa kukusaidia. Nina njia nyingine ya M-Pesa na Airtel ambayo utapata vitu kama hivi ambavyo tunavihitaji na vitakusaidia kulipa. Kama nilivyosema, hii itakusaidia kulipa online dating, Netflix, Amazon, sio wapi wapi unataka kununua Amazon kitu, sio unataka kununua wapi, hizi zinakusaidia hizi njia nilizokupatia. Kwa hiyo sasa, kwa hivyo vitu vitatu kwenye akaunti ya bank au kwenye mtu ambaye anatumia analipia bank, anatumia hii nani kadi ya bank, hivyo vitu vinakuwepo kwa kadi ambayo ipo nayo, manake kwa watu wa bank, kwa vitu ambavyo hivyo vitatu vikiwepo, ukiwa na CVV na hiyo umemaliza. Lakini kwa wale ambao hatuna account ya mini hatuna bank, hatuna kadi ambayo ina CVV au hatuna akaunti ambayo inaturuhusu sisi kuweza kufanya online payment, njia ambazo unaweza kuzitumia na ni rahisi ni njia ya M-Pesa. Kwa sababu wao banki wenyewe tumemaliza kwamba hivyo vitu ndio waweza kutumia njia ya M-Pesa. Na pia kuna njia ya Airtel Money. Na unafanyaje sasa au unalipa namna gani na hiyo M-Pesa yenyewe kwamba unafanyaje? Inakuwaje? Kitu cha kwanza kabisa kikubwa ni kutengeneza, yani hatua ya kwanza ni kutengeneza Mastercard au Visa card Visual. Huwa ndio hiyo kitu cha kwanza kutengeneza. Na unatengenezaje sasa kwa njia ya M-Pesa? Ambapo kwa nini sasa tunasema utengeneze Mastercard au Visa card Visual? Na unatengenezaje? Sababu ya kwanza, kwa nini kwanza tunataka tutengeneze ni kwamba kama nilivyosema kule juu kwamba lazima uwe na namba. Ukibonyeza tu pale penye kulipia wanakuulizaga hivyo vitu vitatu nilivyovisema kule mwanzo. Kwa hiyo sasa lazima utengeneze Mastercard au Visa card Visual kwenye M-Pesa yenye ambayo itakuwa ina hivyo vitu ambavyo nimevitaja kule juu.
Ndo sababu kubwa ambayo tunatengeneza Mastercard. Kwa sababu ukishatengeneza hiyo Mastercard inakuwa ni kama ka soft copy. Inakuwa na hivyo vitu vitatu au vinne ambavyo nimevitaja pale. Kwa hiyo hiyo ndio kitu cha kwanza. Unatengenezaje sasa kwa M-Pesa? Unatakiwa uende ubonyeze kwenye menu ya M-Pesa kama kawaida, au ni Airtel Money unabonyeza kwenye M-Pesa, kwenye Airtel Money menu, lakini pia kwenye application zao za M-Pesa na Airtel Money wako na kwenye app wana hizo huduma, lakini mimi nitajikita zaidi kwenye ile menu ya kawaida ya USSD. Unabonyeza nyota 150 nyota 00 alama ya leli. Lakini ukishakuwa umebonyeza itakupa option, itakuletea sio namba moja, sio kitu gani gani, namba mbili zile. Wewe nenda namba nne ambayo inasema lipa kwa M-Pesa. Ukitoka namba nne inakuleteaga, ukishabonyeza namba nne inakuleteaga vile vitu vyake, inakuambia sio nini. Watu wengi hapa tunatumia M-Pesa au tunatumia Airtel Money, kwa hiyo tunafahamu hivyo vitu. Kama utumie M-Pesa au utumie Airtel Money, tumia njia ya kwanza ile ya banki ambayo tumeiongelea kuanzia pale juu, na utakuwa umemaliza na utakuwa tumekamilisha. Wewe huko hatutokuhitaji. Na sasa banki yako au kadi yako hiyo ina CVV au ni ile kama ya kwangu ya CRDB kwa hapa, ambayo sielewagi tena walinilazimisha nichukue namna hiyo kwa vipi. Kwa hiyo sasa ukisha click namba 6, namba 4 lipa kwa M-Pesa, unaenda chagua na unachagua namba sita. Namba sita inasema Mastercard. Ukishachagua Mastercard itakuletea chaguo lingine, ina machaguo mengi mengi, wewe nenda chagua namba moja, tengeneza kadi, kwa sababu sasa hivi unatengeneza kadi. Ukishatengeneza kadi tayari utapokea message yako kwenye namba yako ya simu, ambayo hiyo message itakuwa ina account tayari wamekutengenezea, watakutumia na CVV, wakakutumia expiry date. Watakuwa wametuma hivyo vitu vitatu, ambapo ndo hivyo hivyo ukiwa unalipa lazima kwenye online yeyote, online purchase yeyote, manunuzi yoyote ya online, wanaulizaga hivyo vitu vitatu au vinne. Nasisitiza vitu vitatu kwa sababu majina ni lazima tu utakuwa na majina matatu, yani unajikutaga uko nayo. Kwa hiyo sasa itakuletea kwenye message, mfumo wa message itakuletea. Kwa unakuwa tayari umeshatengeneza Mastercard yako. Sasa basi ukishakuwa umeshatengeneza Mastercard yako hapa, kumbuka hapa ndio umetengeneza soft copy, haujamaliza mambo yote. Narudia tena. Nenda menu ya M-Pesa 150 nyota 150 nyota alama ya lamini 00 alama ya leli, unabonyeza namba 4 lipa kwa M-Pesa, unabonyeza namba 6 Mastercard, unabonyeza namba 1 tengeneza kadi. Hapo utakuwa umejitengenezea kadi yako. Baada ya kumaliza unaenda ukishamaliza umeshatengeneza, umeshapata message, umeshajipatia, inakuja na hivyo vitu. Unatakiwa sasa ukaweke hela. Ukaweke hela. Unawekaje sasa hela? Unaenda kwa wakala. Unaenda kwa wakala wa M-Pesa au wa Airtel Money. Ambapo kwa Airtel Money menu yao ndo ile nyingine ni nyota 150, si nyota 60, sikumbuki vizuri kwa sababu sikuwa natumia, lakini leo tutaigusia kidogo. Unaenda kwa wakala kama kawaida, unajiwekea hela, unamwambia niwekee kiasi hichi kwenye akaunti yako ya M-Pesa. Kwa hiyo unaweka kiasi cha kile. Kwa mfano kama umeenda kwenye online dating na unataka uwe na dola 2 za kulipia, unaenda kuweka dola 2. Kwa hiyo unatakiwa ucalculate hela yako ya Kitanzania, unaenda kuiweka inafika dola 2 ni kiasi gani? Dola moja labda 2300. Kwa hiyo tukiangalia 2300 mara mbili ni 2300 mara mbili, maana yake elfu ngapi hiyo? Ni 4600. Nafikiri kitu kama hicho, 5000 tuseme. Kwa hiyo unaenda kumwambia unaweka kwa M-Pesa 5000. Ukishakuwa umeweka M-Pesa 5000, baada ya hapo unakuwa sasa unaweka kwenye akaunti yako ya M-Pesa kama kawaida. Ukishakuwa umemaliza kuweka, unarudi tena, unatakiwa hii kadi yako sasa uihamishie hela, iwe na hela ya kuwezesha wewe kulipia. Unaiwezeshaje kuwa na hela? Unabonyeza nyota 150 nyota alama ya leli, afu ukishakuwa umebonyeza alama ya leli unaenda namba 4, namba 4 ambayo inakwambia lipa kwa M-Pesa kama tu tulivyokuwa tukifanya kule. Alafu baada ya hapo unaenda namba 6 inakwambia M-Pesa Visa card. Kisha bonyeza namba 6, alafu bonyeza namba 3 sasa weka pesa kwenye kadi. Kwa hapa unaiwekea pesa kwenye kadi, unahamisha kwenye akaunti yako ya M-Pesa, alafu unaweka kwenye kadi hapa. Kunaiwekea hiyo kadi. Kwa hizi zinakuwa ziko nani mbili tofauti. Hii ni kadi, Ile kule M-Pesa ni akaunti yako, unahamisha kutoka kwenye akaunti kuja kwenye hii kadi. Kwa maana kwamba hivi ni vitu havihusianishi. Ukishakuwa umeweka kwenye kadi, unaingiza kiasi ambacho unaingia. Hayo umeshaona Netflix, si umeshaona Amazon, kitu unachotaka kununua ni cha 10,000. Haya, utaweka hicho kiasi 10,000. Utaweka sijui kama ni Netflix sijui elfu ngapi, sijui sasa hivi kwa Tanzania mnalipia shilingi ngapi. Unaweka. Alafu sijui kama ni hiyo online dating wanataka dola sijui kadhaa, unaweka. Unaweka kiasi. Ukishakuwa umeweka kiasi tayari Mastercard yako ina hela sasa. Hapo sasa ndo unaenda kulipia sasa. Unaenda kulipa, na kwenye kulipia utaweza kulipia, unaenda kulipia kama kawaida. Kwa hiyo utaenda pale, una click pale wanapokutaka wewe ulipe. Pale unapoona kiasi wanakuambia ulipe. Una click pale, ukishapabonyeza pale unaenda, unafuata procedure ambazo zinavyoenda, unaweka hiyo namba sasa. Ile ambayo umetumia kwenye message, wamekutumia expiry date, wamekutumia account number, wamekutumia na CVV. Unaweka zile, unaanza kujaza kila CVV. Na wakati mwingine CVV unaweza ukaikuta imeandikwa CSSC, CSS ya CSS. Unaweza wakati mwingine ukaikuta imeandikwa namna hiyo, isiwe imewekwa kama ambavyo. Kwa hiyo ni ile ile. Unaweka, unajaza, ukishamaliza kujaza tayari unalipia, una click kwenye confirm. Kama nilivyosema, hakikisha zile vivyo vitu vitatu mtu havifahamu. Na hata kama akivifahamu, kusiwe na hela kwenye hiyo kadi. Akiwa kukiwa kuna hela, hata kama akifahamu si hawezi kufanya chochote, hana namna ambavyo anaweza kuchukua. Kujitahidi hivyo. Sasa tunaenda kama nilivyowaambia, hakikisha unasikiliza tips. Ukidukuliwa usinitaje Oli. Yaani mimi Oli Butterfly mimi nisitajwe popote. Unasikiliza tips zifuatazo za kukufanya wewe kuepuka na udukuzi wakati unafanya haya mambo yote, wakati unazurura huko kwenye mitandao ya kudeti, kwa sababu wezi na wenyewe wanazurura kama ambavyo wewe unazurura. Fanya yafuatayo. Cha kwanza, hakikisha unakuwa na account. Kama unatumia bank account au unatumia bank hii nini bank card, hii kadi ya bank, hakikisha una second card ambayo, yani kadi yako ya pili, tofauti kabisa na ile ambayo unafanya transaction zako za kila siku. Unakuwa na kadi yako ya pili ambayo unaitumia kulipia tu hivyo vitu. Kwa hiyo unakuwa unaweka kale kahela unakokahitaji tu, hauweki cha ziada. Hakikisha una hiyo hela. Amini una hiyo kadi ya pili. Hiyo ndo naweza kukushauri. Na pia unaweka ile ambayo unaitembea. Lakini pia mimi nimewaza kwenye hizi za M-Pesa na Airtel Money, nafikiri naye inaweza ikawa ni moja wapo ya tip. Sijajua wenzangu mnaonaje, mnaweza ka comment hapo chini. Kwa maana ya kwamba ningekuwa mimi natumia labda M-Pesa siku zote kwenye transaction zangu au miamala yangu inayofanyaga mara nyingi natumia M-Pesa. Kitu ambacho ningeweza kufanya, ningetumia Airtel Money ndo kwenye kulipia haya mambo, ndo ninge create visual. Kama natumia Airtel Money kufanya transaction zangu, ningetumia M-Pesa ku create visual Mastercard. Kwa hiyo nakuwa naweka tu hela yangu ndogo nikitaka kununua kitu Amazon, nikitaka kununua kulipa sijui Netflix, nikitaka kununua. Kwa hiyo mtu akija kudukua anakuta tu ni hamnazo, yani havimo, hazimo hela. Kwa hiyo na yeye atakula hasara, kupoteza muda na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo unafanya namna hiyo. Ningefanya hiyo tip ya pili. Tip ya tatu, kama unatumia hizi kadi za bank, usipende kutumia wifi za bure, zile za public, zile free wifi usizitumie. Pale ndo waga watu wanapigwa sasa. Kwa sababu wifi za bure waga hazinaga security. Hazina security. Kwa hiyo usitumie hizo wifi za bure. Tumia wifi ya kwako. Lakini mimi kikubwa, haya mambo ya kusui, kwa wakati mwingine unajisahau, lakini pia wakati mwingine una shida, wifi ya bure unakuwa hauepukiki. Kwa mfano kama sisi hatuepuki wifi ya bure kwa sababu zipo tu zenyewe ni maisha. Kwa hiyo kuna muda unajikuta sasa unajisahau, unajikuta umetumia. Kwa hiyo inaweza isinisaidie sana hii. Labda au wakati mwingine una shida, umeenda stand unamtafuta mtu na ulivyotoka tu chumbani kwako hakukuwa na naniliu. Hakukuwa na nini? Hakukuwa na umekosa bando, kwa hiyo inabidi utumie hiyo ya bure. Kwa hiyo wakati mwingine hiyo pia nafikiri haiepukiki.
Lakini pia una review website zote ambazo unahisi zina access na kadi yako au zina access na namna ya nini, njia ya malipo yako, method of payment yako. Hakikisha una review website kujua zikoje. Lakini wakati mwingine kuna watu aliongelea akasema unaweza kuwa unatumia VPN connection kwamba na yenyewe inasaidia, inaongeza security. Lakini pia kikubwa kingine pia ni uangalie zile website ambazo unazitembelea kama zina haiko. Kwa mfano ukiwa una Google, tukiwa tuna Google pale pale Google tukiandikaga labda tunaandika namna ya kulifanya malipo online au labda namna ya kulipia sijui kitu gani gani gani, kuna zile linki ambazo waga zinakuja kule juu Google, inakujaga ile yale kule juu kule kwenye kabaa kule kana kwa kana nini, au wakati mwingine kuna zile linki ambazo mtu amekutana hiyo video au amekutana anakushare, anashare kwangu mimi au anashare kwa nani, una ile inaitwa nini tunaita, na hii linki kule juu inatokea kale kana kwa kako highlighted kwenye kompyuta kale cha blue kwenye kule kwa juu kwenye bar, sio tunahitaji, nimesahau, tunaita URL. Angalia ile iwe na alama ya kufuli, yaani kwamba unapo Google ukiklik ile linki kule kwa juu iwe na alama ya kufuli au iwe na alama ya kufuli, lakini at the same time, yani pamoja hapo hapo iwe ina HTTPS, kwa sababu hizo saimu mbili zina au hivyo vitu viwili vina kuhakikishia usalama wa ile website unaenda kuivisit au unaenda kuitembelea ni salama, kwamba iko ina security kubwa kwa sababu ya hicho kikufuli cha alama cha kufuli, lakini pia at the same time hiyo HTTPS. Siku zote ukipata link ambayo haina HTTPS unatakiwa uwe na mashaka sana kwenye kufanya payment au kufanya chochote, kwa sababu hizo ndio za wizi sasa. Ila hii ya unakutaga HTTP, unakuta zinakuwa HTTP peke yake, hizo ziogope sana. Lakini ikiwa na HTTPS na hiyo alama ya kufuli inamaanisha kwamba information zako ziko encrypted. Encrypted na sio ziko secured kwa Kiswahili na kile kwa Kiingereza sijui ni tafsiri vipi, mtanisamehe. Lakini njia nyingine ni kujitengenezea PayPal wallet. PayPal wallet unajitengenezea PayPal ni inakuwa tu ni kama wallet, unaenda kuweka hela zako huko, ukitaka kununua kitu zinakuwa ziko huko, unachukua huko na ukitaka kusu unatoa kwenye account yako unaweka huko. Unaweza ukatumia uka create account ya PayPal na kwa tu hivyo. Hiyo ndo njia ambazo ningeweza kuwashauri watu watumie. Lakini njia ya kubwa kabisa ni hivyo kama nilivyosema, naendelea kuisema, vile vitu vitatu: akaunti yako, kadi ya akaunti yako isijulikane, kadi namba isijulikane, CVV yako isijulikane, expiry. Mtu akiwa na hivyo vitu vitatu ana uwezo wa kufanya malipo yeyote, yaani ana uwezo wa kufanya malipo yeyote online akijua tu hivyo na akawa anajua majina yako matatu, anafanya chochote. Kwa hiyo unatakiwa ujichunge sana na kadi kama hizi, jichunge sana zisipotee zikachukuliwa na mtu akiona umepoteza kadi hii, nenda iblock moja kwa moja, hakikisha unakimbia kuiblock. Kwa ndio hizo tips, lakini kikubwa hizi zingine zinaweza zikawa complicated, sio VPN, sio mambo ya kuangalia acho kakufuli na ka HTTPS, sio nini. Ningekuwa mimi nasisitiza ningetumia njia hizi tu mbili au tatu. Hiyo ya kuangalia nisitumie wifi hizo za naniliu, nisitumie wifi za bure, kuwa na M-Pesa au Airtel card ambayo ninatengeneza visual kwa ajili ya hayo mambo tu, ningejitengenezea, afu main transaction nakuwa natumia one of them. Kama ni Airtel Money ndo natumia huko, au M-Pesa natumia huko, alafu ningekuwa na kadi separate ya bank. Hiyo ndo njia ambazo mimi ningetumia, na ninapenda kweli kuwashauri watu wangefanya namna hiyo. Hizo ndo tips. Ukizingatia hizi unakuwa umejiweka salama. Jamani, angalia video, hakikishe pata information za kutosha kabla hujaenda kuingia huko online dating. Alafu mwisho siku unapokuwa na information za kujihakikisha ndio uweze kufanya hayo mambo. Kwa watu wa Airtel Money unabonyeza *150*60#. Alafu baada hapo wenyewe wamesema iko obvious Mastercard. Baada hapo nenda namba 4, tengeneza account au tengeneza hiyo Mastercard, unakuwa umemaliza. Kama mtu una comment, una nani yeyote ambayo ya kuongezea, comment hapo chini. Kama una mtu labda una information ambayo ni ya kuongezea pia comment hapo chini. Asanteni sana Nawapenda, endeleeni kunisupport jamani, account nani, YouTube channel yetu inakuwa jamani, tujitahidini kunisupport, asanteni sana.